Leo nimekuja tuongee kwanza kuhusu dada.
Mm. Unafanyaje Khairi?
Huyu dokta kama ndio dokta kama ndio nani hata sijui.
Mm.
Mimi hapa sio ni cha uchumba, sio ni cha barua, sio ni cha harusi. Mbona mnavionaje?
Unajua Takia, nikwambie jambo, kila kitu na muda wake. Si kwamba sioni, naona, sababu sijaelewa mambo yao yanaishia wapi, yanaanzia wapi, sababu sijaona chochote, ila tu ninachokiamini kwenye nafsi, watu wakiwa wanapendana kwa dhati, pasina chenga kati yao, bimaana tu watafikia kwenye malengo. Muda hujafika, ukifika inshallah ataleta.
Lakini mimi sioni kitu chochote kile hapa. Hapa katikati sioni kitu kabisa. Giza tu.
Tutaongea na Khairun tumuulize, lakini mimi naamini tu kwamba ule kijana ninavyomuona, ule dokta, jinsi ninavyomuona mimi kivyangu, sioni kama ni mtu ambaye wa manyanga, yani ule vijana wa waongo waongo wa kupitishia huko anarudishia huko. He's so serious.
Namwamini yani.
Kiufupi, siwezi nikasema namwamini 100%, lakini ni mtu ambaye naona kwenye nafsi yangu kwamba sio miongoni mwa wale wanaume waongo, wale wanaume wababe wa kufanya vitu vya ajabu. Hapana, naona kama ni jambo la kumpa muda. Unajua watu wasomi, anaweza kuwa anamsoma dada yako, ajue tabia, amjue alivyo, ajue nini, ajue anataka kuoa nini. Juu mtu msomi hakurupuki, anatizama. Huenda tumchukulie kwa hiyo njia, au kwa njia nyingine, labda na matatizo yake binafsi, anangoja aweke sawa ndio ajitambulishe.
Sawa, mimi kwa ni maoni yangu hayo, lakini mama, na wewe sio unaregeza kila kitu. Kila unaona unaregeza regeza. Hata sawa nafikiria, fikirie na usomi wake. Barua nayo. Na barua.
Lakini Takia, hivi kuna mzazi duniani anaweza kapenda mtoto wake apate matatizo, aidha aumizwe, aidha aende ovyo? Siamini,
Sawa, mimi nakuelewa, lakini sio amini 100%.
sijamwamini 100%, ila tumpe muda, muda wenyewe utatuzungumzia inshallah. Sema inshallah kwa mwenzio.
Inshallah. Sawa, na shida yayo.
Na wewe wakwako huko anaendeleaje?
Mambo yako vizuri.
Kweli naona tabasamu kama lote. Naombeni kheri na baraka kila mmoja baina yenu.
Ndio kuendelea na yangu.
Haya, inshallah.
Kwa kweli nashukuru kuona kwa mara nyingine nimerudia kukutana na wewe na nimerudia kuitika wito wangu. Kwa kweli nashukuru sana. Khairun, kwa mambo ambayo yamepitikana kipindi hicho naomba tuyasahau. Pia naomba nakutaka radhi, naomba unisamehe kabisa, kwa sababu mimi nilichokifikiria kimekwenda tofauti sana, lakini yote ni kwa sababu siwezi nikatoka kwenye ahadi ambayo niliyokuahidi. Khairun, narudia kwa mara nyingine, kiukweli naomba unisamehe. Pia naomba umsamehe mama kwa ajili yangu, wala usimfikirie vibaya.
Sasa mi sielewi kitu kimoja. Hivi hizo ahadi utatimizaje? Utatimizaje hali ya kuwa mama yako ameshakukatalia zaidi ya mara zote kuwa uachane na mimi, mapenzi yetu hayawezekani?
Khairun, hakuna kinachoshindikana katika hii dunia iwapo tutashikamana na kushirikiana kwa kila jambo. Yule ni mzazi wangu, yule ni mzazi wangu, na wazazi unawafahamu. Kusema waelewe jambo kwamba ni lizuri inakuwa ni vigumu sana. Kiukweli na imani tu itawezekana. Tuliamini hilo na tulipe muda wa kulitafutia ufumbuzi. Na kuomba kabisa Khairun.
Kwa kweli Yasir, nisikudanganye, niliumia sana sana zaidi ya sana, na isingekuwa Profesa Adil kunitafuta kuja nyumbani na kunielewesha, kwa kweli alinifungua akili katika mambo fulani ambayo hata mimi mwenyewe nimekuwa sijafikiria. Kanishauri vitu vingi sana, kanionyesha uzito ambao uko emo. Yaani umshukuru tu sana rafiki yako, sababu nilikuwa sijui nataka kuchukua maamuzi ya aina gani, lakini amenionyesha upendo wako kwangu na ambavyo unapambana navyo hadi kupambana na mama yako mzazi sababu yangu sio kitu kidogo.
Na ndiyo maana nimekusamehe,
Kweli Khaironi, nashukuru sana kiukweli, nashukuru sana kusikia hiyo kauli. Kiukweli nashukuru sana, kiukweli nashukuru sana kwa kusikia.
lakini sijafurahi kabisa. Ungeniambia kama mama alifurahi, ili tuangalie kama yaani tuamue sisi, tushauriane, tufikirie ni kipi ambacho tutafanya. Sio unachukua maamuzi na ile unaona alivyonishambulia pale.
Ndio maana nakwambia kweli Khaironi, kipenzi changu, naomba unisamehe pia na umsamehe mama yangu. Kiukweli ni hivyo.
Nimekusamehe, lakini ndio hivyo.
Kunywa maji, kunywa maji.
Iron, sasa mimi nitakuuliza swali.
Naam.
Mwenzako Takia nasikia kesho kutwa tu anaenda mahali. Sasa wewe mipango yako inaendeleaje? Umefikiaje? Mmeafikianaje na mwenzako?
Kwa sasa kuna mitihani midogo ambayo yamepita hapa kati, tunajitahidi kupambana nayo, lakini niseme tu mambo mazuri hayaji haraka, na kwamba tu uzidi kuwa na subra, maana sababu haya ni masuala ambayo sio tuko tunajitahidi kuangalia jinsi gani ya kuyafuatilia, jinsi gani ya kuyatimiza, lakini hatujafanikisha kivile tunavyotaka sisi, ila inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kuweka wepesi, ni muda tu.
Inshallah, lakini kumbuka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametunasihi mambo matatu yasicheleweshwe. Anapofariki mtu kuharakia kumzika, anapotaka kusilimu mtu kuingia kwenye dini haraka sana msilimishe. Pia na mchumba anapopatikana, jambo la kheri kama ndoa lisikawize.
Micho nakielewa, na ndio maana nimekwambia haya masuala ambayo tuko tunajitahidi kuyafuatilia sana, na imani soon inshallah mambo yatakuwa sawa.
Inshallah tuombe dua. Mimi nimesema nikushtue tu. Mwenyezi Mungu azidi kuweka wepesi inshallah.
Niache!
Mama, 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 tafadhali mama, mama, naomba tafadhali.
Niache, nimeshasema niache. Sikia nimeshakwambia sitaki, sitaki.
Mama, mama, tafadhali.
Nishakwambia niache kabisa.
Mama, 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 naomba mama, mama, nakuomba, mama, nakuomba.
Nishakwambia narudi, yaani siwezi kuliko nikae hapa.
Sasa mama, tafadhali mama, nakuomba, mama, nakuomba.
Eba.
Mama, nifanye nini lakini?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sikia nikwambie.
Mama, usifanye hivyo. Mama, nakuomba usifanye hivyo, please.
Nakuacha nyumba yako, nenda ukamleta mwanamke, umlete muishi pamoja hapo. Si ndio umemchagua? Niache.
Mama, mama, tafadhali, mama, nakuomba, mama, nakuomba.
Niache, niache.
Haina haja ya kuondoka lakini mama.
Sikia nikwambie. Nimeshachoka. Umeshanifika hapa. Nimechoka, nimechoka. Penye panafika sasa huyu muda. Niache niende, narudi kijijini. Kukaa nyumba yako kusikufanya unidharau mimi.
Mama, mimi sijakudharau mama.
Kumbuka mimi ni mama yako au wewe ndio mama yangu?
Wewe ni mama yangu, wewe ni mama yangu, na naelewa hilo mama.
Sasa kwa nini usinisikilize? Kwa nini unisikilize? Kwa nini unanidharau?
Mama, mimi nakusikia na wala sijakudharau mama yangu.
Sikia nikwambie.
Nimekudharau kwa lipi mama?
Nimechoka na nimechoka, nimechoka. Kuanzia leo ita mwanamke wako sijui Rairuti sijui nani, muite aje kakae mwa hii nyumba, awe mama yako, awe baba yako, awe shangazi, awe kila kitu.
Mama, uko unafika mbali mama.
Simeamua kumchagua yeye.
Mama, wewe ni mama yangu lakini haya yote nimeyapata kwa ajili yako.
Nakuuliza.
Haya yote nimeyapata kwa niaba ya dua zako mama. Hivi ukiniacha mimi.
Umeamua kumchagua yeye? Simeamua kumchagua yeye awe mama yako, awe mke wako, awe kila kitu kwako.
Mama, mimi nakuomba.
Si ndio?
Niko chini ya miguu yako mama yangu.
Na mimi niko juu ya miguu yako naondoka. Huyu mwanamke anakuja na kuona umenawiri, umetakata, umependeza, una pesa. Leo hii nakufanya msahau mama yako. Leo hii umenisahau mimi.
Mama, mimi sijakusahau lakini mama.
Hapana baba.
Mama, nahitaji uniambie. Mama, nifanye nini ili mradi usiondoke mama?
Kama
Niambie unachokihitaji nifanye mama.
unataka nikukwambie nataka.
Niambie mama yangu.
Nahitaji utoke mbele yangu niende. Nahitaji utoke mbele yangu niende.
Mama, siwezi nikaruhusu ila nitokee mama. Siwezi nikabakia peke yangu mama.
Kwa sababu hii nyumba kukaa kwako hapa, unaona mimi nimekaa hapa, nimetulia. Unanidharau mimi? Unasahau nimepita mangapi? Unasahau nimepitia mangapi kusema wewe usome? Unasahau nime sijui nikwambie.
Mama, mimi nakuomba mama yangu.
Unachotaka. Yaani kwa usalama wako na usalama wangu nahitaji muondoke.
No mama, usifanye hivyo.
Na nikuachia, nitakuachia mizigo.
Mama yangu nakuomba nifanye Mama, mimi nipo tayari kufanya unachokitaka.
Nitakuachia. Umenielewa?
Kuanzia leo sintomuhitajia tena mama.
Mimi nimehangaika usome.
Niambie unachokitaka mama yangu.
Unanielewa? Hata hizo pesa zote unazo. Laiti ningekutupa wewe jalalani kama wengine. Unafikiri mimi nimejinyima vingapi ili nikulee? Eh? Nimejinyima vingapi?
Mama, nipo chini ya miguu yako.
Nimehangaika kwa ajili yako ili usome.
Mama, nipo chini ya miguu yako mama yangu.
Alafu leo hii mimi unanidharau.
Nipo chini ya miguu yako mama yangu.
Sikuamini tena. Yaani leo hii mimi unanidharau. Unanidharau na jinsi nilivyohangaika. Baba yako alikufa una miezi miwili. Bado sijakaza hata kukaza. Napigiwa simu naambiwa kama amegongwa na gari amekufa. Nimeacha kuolewa, nimeacha kila kitu. Nimekulea kwa shida na raha. Hakuna biashara sijafanya, nimechuuza mpaka rengarenga. Hakuna kitu sijachuuza kwa hii dunia ili wewe usome. Leo hii mimi unanidharau. Leo hii mimi unaniona kama takataka kwa ajili ya shetani mwanamke.
Mama.
Please, naomba unisamehe. Toka mbele yangu niende.
Mama, baba ameniacha simjui. Na leo nimekuwa na mama unataka kuniacha, nitakuwa mgeni wa nani mama yangu? Nitakuwa mgeni wa nani?
Mgeni wa huyo mwanamke uliyemchagua tayari umeshakuwa baba, umeshakuwa. Mimi sina thamani tena, sina thamani kwenye maisha yako.
Mama, naomba, mama nakuomba.
Sina baba yangu. Mimi ni sababu kuingilia maisha lenye nimefanya, nimekulea, umekuwa mashallah. Kwa hiyo nenda ukaishi na huyo uliyemchagua.
Mama nakuomba, nipo chini ya miguu yako mama yangu. Nipo chini ya miguu yako mama yangu, nipo chini ya miguu yako.
Umenielewa vizuri?
Nipo tayari kufanya chochote utakachokitaka. Nakuomba, lakini usiondoke mama ukaniacha peke yangu.
Tatizo sikuamini, tatizo sikuamini. Hauaminiki. Leo unaniambia hiki, kesho unaniambia kile.
Mama,
Leo unaniahidi mambo mangapi? Ile siku umeniahidi nini?
mama, nipo tayari kufanya chochote kile ili uniamini mama yangu.
Ile siku umeniahidi nini? Umeniahidi hautarudia tena kuongea naye, hautarudia kuonana naye, hautarudia mpaka ukanihakikisha mama, namba nimezifuta. Mama wangu namba nimezifuta, sirudi tena kuongea. Unakumbuka? Unakumbuka kauli zako? Unakumbuka kauli zako?
Nipo tayari kufanya kila kitu ili mradi uniamini mama yangu.
Leo hii umefanya nini? Mimi natumiwa picha.
Nipo tayari kufanya chochote.
Natumiwa picha.
Tafadhali mama, tafadhali. Nakuomba mama yangu.
Sikia nikwambie.
Nipo tayari kufanya kila kitu ili mradi uniamini. Unahitaji nifanye nini ili uniamini mama yangu?
Kwa hiyo uko tayari.
Nakuomba. Nipo tayari mama yangu.
Sikia nikwambie.
Ndio.
Kwa sababu kuanzia leo mimi sikuamini. Sikuamini hata kidogo. Nahitaji ulete karatasi na kalamu niandikie. Tena usaini. Najua sana nyewe wasomi mnakuwa mnaamini sana, mnaogopaga sana maandishi. Yaani mtu akikuandikia akisaini unaheshimu ile karatasi. Naona hapa chenye kinabaki ni wewe kuheshimu ile karatasi utakayoandika.
Lakini
La sivyo, la sivyo.
mama, mpaka kuandika tu mama yangu, mpaka kuandika.
Ya unaniandikia tena, unaandika kabisa. Kama huwezi kuandika na kusaini, naomba niache.
Mama yangu, sio lazima kuandika mama yangu, sio lazima.
Au nikuachie mabegi? Ni lazima, kwa sababu wewe sikuamini.
Tunaweza tukakubaliana tu mimi na wewe. Sasa
Sikuamini kama mwanamke hajakuroga. Kama mwanamke hajakuroga wewe. Uko tayari kuandika? Uko tayari? Naomba niache.
sawa mama, sawa, sawa, sawa basi, sawa, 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 nitaandika.
Ngoja inuka, inuka na karatasi, inuka. Hapana. Hivi. Ehe, ndio hivi. Andika baba, andika. Andika. Yaani, andika. Chukua karatasi. Andika. Nao andika.
Mama yeye tena. Sawa sawa mama, naandika.
Andika. Andika. Andika mimi Yasir bin Rashid. Fanya haraka, fanya, fanya. Kama hutaki niambie niondoke baba.
Niko naandika mama, niko naandika, niko naandika.
Acha haya, fanya haraka. Mimi Yasin nakiri mbele ya mama yangu mzazi, sitapendana tena na Khairu. Majina yenyewe ya maajabu ajabu. Hao ndo ukoo wa kina Firauni. Andika. Andika, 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 andika.
Niko naandika mama, niko naandika.
Majina ya maajabu ajabu. Sintaonana naye hata kwa macho. Andika. Hata tukikutana barabarani, nikimuona nitabadilisha barabara. Haya. Hata tukikutana sokoni, hospitalini, akija anaumwa sintamtibia.
Mama, hospitali napokea kila mtu lakini.
Utapokea kila mtu isipokuwa Hairun peke yake. Hauruhusiwi kumpima presha, hauruhusiwi kumpima umoto, hauruhusiwi kumfanya chochote, hata aje awe ni mahututi aje.
Mama, hata moto nao. Basi mama, basi usiondoke, usiondoke, naandika mama, naandika.
Andika. Andika, andika. Sokoni, hata hospitalini penye natumika, akija kujitibisha nitasimamisha kazi, simpokei. Andika na maneno yote. Umenielewa? Hata kumpima moto tu hauruhusiwi.
Sawa mama, sawa. Lakini mama hata kupima moto mama.
Ah, sawa.
Mama basi mama naandika,
Wewe unasema kama kumpima moto, utampima moto au hautampima?
Niko naandika mama, niko naandika. Sintompima mama, sintompima.
Ukikutana naye barabarani, utapita njia yako au utapita?
Nitabadilisha njia mama.
Haya, andika, malizia. Malizia na usaini. Malizia. Fanya haraka, fanya haraka.
Nimechoka.
Mjomba, asalamu alaikum. Asalamu alaikum mjomba.
Salamu yako wewe, salamu yako ina shombo. Tena shombo ya sangara. Salamu yako nyanya. Shombo. Salamu yako ina shombo. Tena shombo ya sangara wewe. Nimechoka.
Mjomba, salamu ya Mwenyezi Mungu hata kama sio ya.
Ni ya Mwenyezi Mungu kiso, ni ya Mwenyezi Mungu kama malitoa salamu mtu ananuka shombo ya sangara. Mjinga huyu. Bitakia! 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 Bitakia mama, njoo mama.
Salamu alaikum mjomba.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sawa.
Marhaba mwanangu mpendwa.
Karibu.
Bitakia mwanangu. Yaani ulikuwa zaidi ya Mwarabu mwanangu. Yaani ninachoka, unaona jasho. Nimechoka hivi yaani kijiji kizima. Kabla sijaongea, naomba uje mbele yangu nikupe maneno mawili matatu mazuri nisikie. Wewe mpumbavu. Wewe mpumbavu usikii? Sogea kule, toa vumbi mbele yangu, toa takataka. Toka! Mtoto wa kulelewa wewe. Unafikiri kama utoka katika siafu, katika funza wewe. Mjinga wewe. Mwanangu mpendwa, karibu hapa. Njoo mwanangu huyu. Unaona wenye takwa hawa ndio wenye takwa hawa. Unaona wewe? Hivi mwanzo Sharifa alikuwa tu milioni 15, sawa, milioni 15. Alikuwa hivi sasa alitia milioni 20. Milioni hapa hapana unione kwanza vizuri, unione kwanza umagneti unafika na milioni 20 wewe pumbafu wewe. Hivi hapa kijijini yote hapo ushasikia nani aliona milioni 20? Nani? Au ukasikia nani aliona milioni 5 hapo? Nani ukasikia wewe? Kaulize, wala uliza wewe kaa basi uulize. Mji mzima. Kaulize nani ambaye ashaolewa kwa milioni 20 au milioni 5 nani? Hapana tu mji, hata kijijini huko kaulize. Pumbafu we, nyama ambavu we, ulikosa akili we, kama vile ngamia we. Punda si punda, kenge si kenge tu. Unaona mwenzako milioni 20 we. Mtoto wangu tamba mtoto, wewe ndio mtoto mwenye Ibra, mtoto mwenye hekima zake mtoto. Mtoto Mwarabu. Birihani si birihani, pilau si pilau mwanangu. Jivunie mwanangu. Mimi hapa nimechoka wewe. Wewe ndio mwanamke wewe, wewe ndio mtoto ambaye ninakwambia unanitii. Hapana, huyu mkubwa wako takataka, mjinga mkubwa huyu, lofa wa lofa huyu.
Usijali mjomba, atafanya kila kitu kufurahisha.
Lazima unifurahishe, huyu ndio mtoto wewe, nimekulea mafunzo mazuri. Maki hivi naona hivi hali yangu hivi inaenda kuwa nzuri sasa. Hali yangu inaenda kuwa nzuri. Nilikuwa kila siku nikivaa kanzu moja, kile hivi navaa kanzu nabadilisha, nikivaa hii kesho tu nivaa hii.
Mashallah.
Navaa lazima nivae Pakistan, nivae zile kanzu za Oman, kanzu za Saudia, kanzu za Egypt.
Acha we.
Kila Rangi ya kanzu na niivae. Lazima umshike vizuri Sharifu. Umshike vizuri. Umpe mahaba, huba, umpe madavudavu, umpe maziwa. Acha na hiyo lofa hiyo pumbafu hiyo. Anajifanya kusoma ndio njoo, kusoma ndio akili. Unaona mkubwa wako na akili mkubwa wako. Hivi wewe unapata milioni 20 wewe. Lazima jile keki mwanangu.
Inshallah.
Alafu mimi nimekosea mimi. Mimi naona wewe ndio unafanana na shangazi yangu mimi, marehemu shangazi ndio unafanana naye vizuri sana wewe. Kwa kweli huyo mjinga huyo alipata kabati kabati kubwa, kabati kambali kufanana na shangazi yangu marehemu shangazi yangu Mabi Mariam, kufanana na macho, lakini wewe ni kila kitu. Nywele, midomo, makucha, macho, kutembea, kuongea, kumwangalia mtu, kucheka. Hivi mbele nilikuwa kunywa maji ya kisima, lakini hivi nakuwa kunywa pesa vile.
Hongera.
Maji yanipa raha, ladha fi ladha. Usiniangalie. Usiniangalie mimi wewe. Ulikosa akili kama vile samaki wewe. Mwanangu, jisikie amani, nitakuombea baraka zote kutoka mimi kwa mjomba wako. Ndoa yako itadumu mpaka kuzikana. Sasa mimi sitaongea mengi sana.
Amin.
Acha mimi niende kwanza, nataka mida ili niende pale kwa mzee Yusufu pale tupangilie jinsi gani sherehe itavyokuwa. Tena ameniambia sasa, wewe ananiambia chakula kitakuwepo. Chakula kitakuwepo, patakuwa birihani, mikeke ya kukangiwa, Thompson. Na usije ule mwingine mandazi wa sukari sukari hivi, mimi sijui unaitwa aje ule. Ule mandazi wa sukari sukari ule mdogo unaona ule?
Kalima.
Kalimati. Mtakuwepo. Afu mwanangu siku ringa tembea kwa pose kama marehemu shangazi yangu. Na muoneshe. Naona kama ule Sharifa alikuwa ajidanganya kwa hii pumbafu, lakini kwa wewe ajidanganya, alipatia. Mtoto wangu wewe nakupenda sana. Unanipaga raha wewe. Unasikia harusi ndakatika, ndacheza, ndamwanga razi.
Kama
Au sio leo walisemaga leo ndacheza leo. Leo unasema kindaruka ruka mimi nikatike tumbo ni huku na nikatika tumbo langu hilo la hiyo siku.
Sawa mjomba.
Hata basi mimi niwahi nenda kwa mzee Yusufu pale pale kijiweni pale niwaambie namna sherehe itavyokuwa, tupangilie kila kitu. Mimi kesho basi tutaonana inshallah.
Sawa.
Alafu mkubwa wako atavaa zile nguo. Kwanza tupate ile nguo ya uivaa kule ile ile inaisha ile ndio atavaa tena uso wale wako ujue unachipotopodoa pale.
Achana naye basi.
Pafu, unasikia unanikera wewe, unaniuzi wewe, unanikeraisha wewe kama pafu. Toka mbio, toka mbio, toka! Si hawe, nyati wewe. Mkubwa wako ni pumbafu sana, mpumbafu mkubwa wako.
Basi acha saribu mudi yako.
Mwanangu, jisikia hapa. Jisikie furaha. Ninakupenda sana.
Nakupenda pia mjomba.
Hiyo siku ni kama naiona. Ya Allah. Nimetembea sana mpaka kiuno kitaka, yani mpaka kiuno kienda huku, kingine kienda huku, jo kuchoka sana. Basi ndio siku ya harusi kitakatika. Makitakatika mpaka yani kizizingi. Kikatiki katiki. Mama ni kama naiona siku ya harusi yako hiyo. Ni kama naiona mwanangu.
Naiona.
Takia. Ni kama naiona. Naiona hiyo siku. Sijali wewe.